Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema.
Tunapokubali kuibeba ibada.
Amekufanyia uganga wake mpaka umepona.
أنزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. وعلى ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه القائل: حصنوا أموالكم بالزكاة، وعلى آله وصحابته وكل من سار على نهجه إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah na kumtii, na pia naihusia nafsi yangu kunako jambo hilo la kumcha Allah na kumtii yeye, kwani bila shaka wamefaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mazungumzo yetu ya leo hii yatazungumza au tutaangalia namna bora ya kuzilinda mali zetu au namna bora ya kulinda vipato vyetu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Suratu Nahli, sura ya 16 aya ya 89, anasema: wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in, tumekuteremshia wewe Muhammad kitabu Qur'ani, tibyanan ni ufumbuzi, likulli shay'in, wa kila kitu, wa hudan wa rahmah, na ni mwongozo na ni rehema au huruma, wa bushra lilmuslimin, na ni bishara njema kwa wale ambao wanajisalimisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, katika wema na uzuri wa Uislamu ukatuwekea njia ambazo zitamsaidia kila mmoja wetu kulinda chumo lake, kulinda mali anayoipata kupitia ima biashara, kilimo, ufugaji, kazi ya kuajiriwa, sawasawa ni binafsi, kwa maana mashirika binafsi au serikalini au mashirika ya umma. Allah akatuwekea kinga ya kutuweka mbali na yale ambayo yatapelekea mapato yetu, riziki zetu kupukutika au kuharibika au kuondoka. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anazungumza katika masimulizi ya Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, anasema: hasinu amwalakum bizakah, zilindeni mali zenu, yalindeni mapato yenu, vilindeni vibarua vyenu, bizaka, kwa kujitolea. Wadau mardhakum bisadaqa, na muwatibu wagonjwa wenu kwa sadaka. Wastaqbilu amwaja albalai bidduai wattadarrui, na yaelekeeni mawimbi ya majanga mbalimbali kwa dua na kunyenyekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, dawa inayozungumzwa hapa ni katika kila chumo la mmoja wetu anapaswa kulilinda chumo hilo kwa njia moja katika njia mbili au njia mbili zote. Atalinda chumo lake kwa njia ya zaka, kwa yule ambaye chumo lake limefikia kiwango cha kutoa zaka, mavuno imefikia kiwango cha zaka, atoe kulinda chumo lake. Biashara hivyo hivyo, ufugaji hali kadhalika. Hii ni njia ya kulinda mapato yetu ya kila siku. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha tu wale ambao hawajafikiwa na kiwango cha kufanya hivyo, kutoa zaka katika machumo yao, kwamba wakose sehemu ya kufanya kulinda vipato vyao. Allah akaweka sadaka. Sadaka hii inalinda vipato vyetu, inalinda machumo yetu, inalinda riziki yetu. Na sadaka haina kiwango maalum kwamba uwe na kiasi fulani ndio utoe sadaka. Manake hii ni ofa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na huruma zake, kuwafanya kila mmoja aweze kulinda pato lake kupitia kujitolea katika kile ambacho anakichuma katika maisha yake ya kila siku. Katika masimulizi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilan, hakuna siku ambayo inachomozewa na jua au kuna pambazuka isipokuwa malaika wawili huteremka. Fayaqulu ahaduhuma, husema mmoja wa malaika hao dua hii ifuatayo, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, e Mwenyezi Mungu mpe yule ambaye anatoa, mpe mbadala. Wayaqulu al-akhar, na mwingine anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, e Mwenyezi Mungu mpe yule ambaye anazuia kunako kipato chake talafa, maharibiko. Na dua za malaika ni makbul, kwa sababu wao hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, bali hufanya yale Allah aliyowaamuru. Ukitaka pato lako liwe na mbadala, liwe na kheri ndani yake, kithirisha kujitolea kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinyume chake ni sahihi. Ikiwa pato lako hulijali kwamba likutoke likuondoke, kazi iondoke, hauna shida nayo, wewe huna habari, acha kujitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an katika suratu Tauba, sura ya 9 aya ya 103, anasema khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua katika mali zao sadaka au zaka, kwa maana ya zaka imekuja hapa, tutahhiruhum, ili uwasafishe hao wenye vipato vyao mbalimbali, watuzakihim, na uwatakase kwa kutoa kwao mali kupitia katika vipato vyao. Kuna fawaida kadhaa ambazo zinapatikana kwa mali pindi ambapo inatolewa zaka, pindi ambapo chumo linatolewa sadaka ndani ya chumo hilo. Tutaangalia faida muhimu tatu tu kati ya nyingi. Hizi ni faida ambazo zinakwenda kwenye mali moja kwa moja, mali yenyewe au chumo lako lenyewe, ule mshahara wako, lile pato lako la biashara yako, au pato lako la shughuli yote unayoifanya. Jambo la kwanza, alhisn, ni ulinzi wa mali yako. Kila mmoja bila shaka anataka mali yake ilindwe na isipotee wala asifilisike na anufaike nayo. Na hayo ni kupitia hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, hasinu amwalakum bizakah, zilindeni, zichungeni, ziwekeni kinga mali zenu kwa kutoa zaka. Hiyo ni faida ya kwanza ya mali yenyewe, ambayo kimsingi inarejea kwako wewe mwenye mali. Jambo la pili, albaraka. Allah hutia baraka kwenye mali ambayo Ndani yake hutolewa haki mbalimbali, hutolewa zaka au sadaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na Qur'an katika Suratul Baqara sura ya pili aya 276, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah anafuta baraka kwa mali ambayo inapatikana katika njia isiyokuwa za halali na isiyotolewa haki yoyote mali hiyo, sadaka au zaka, na pia mali ile inayopatikana kwa njia ya riba. Wa yurbi sadaqa, Allah analinda, anaitia baraka mali ambayo hutolewa sadaka au hutolewa zaka. Faida ya pili. Faida ya tatu, mali pia ni sababu ya kuongezeka. Ukiitoa zaka au sadaka katika mali yako, Allah hukuongezea. Ndiyo pale malaika anaposema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, e Mwenyezi Mungu mpe anayotoa mbadala. Mbadala wa Allah ni 1 kwa 10, ila adhafin kathira, ila 700 dhifin, ila adhafin kathira. Mbadala wa Allah si 1 kwa 1, bali moja mtu hulipwa kwa 10 mpaka 700, mpaka zaidi ya 700. Ukitaka mali yako ikue na iongezeke, toa sadaka, toa zaka katika mali yako. Hizo ni faida tatu ambazo zinapatikanwa katika mali zetu ambazo tunachuma kila siku au vipato vyetu vya kila siku. Faida zingine ambazo zinarejea kwa mtoaji mwenyewe, wewe mtoaji mwenyewe wa sadaka au zaka. Moja, ghufranu lidhunubi ani zallati inda alkasbi. Moja ya kwanza kabisa ni kusamehewa madhambi kutokana na kuteleza, kukosea mbalimbali wakati unatafuta riziki yako, ima katika shughuli yako ya kilimo au shughuli yako ya mikono au shughuli yako ya ajira. Katika pesa na pato unalipata, basi huenda kuna kuponyoka na kukosea, Allah na kusamehe madhambi. Allah anazungumza katika Suratu Tauba aya ya 102 sura ya 9 hii, wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan saliha wa akhara sayyi'a asa Allaha an yatuba alayhim inna Allaha ghafurur rahim. Wa akharuna i'tarafu bidhunubihim, na wengine wamekiri makosa yao wanayoyafanya. Wa akharun khalatu amalan saliha wa akhara sayyi'a, wamechanganya katika matendo yao mazuri, wakachanganya ndanimo matendo yasiyokuwa mazuri. Allah anazungumza hivyo, lakini wakakiri madhambi yao kwamba katika chumo langu hili huenda kuna makosa makosa. Khalatu amalun salih, wamechanganya matendo mazuri katika uchumaji wao, wa akhara sayyi'a, na wengine ni mabaya wameyafanya katika utafutaji wao wa riziki. Asa Allaha an yatuba alaihim, asa Allah, kwa hakika Allah atawasamehe. Inna Allaha, kwa hakika Allah ghafurun, ni mwingi wa kusamehe, rahimun, ni mwingi wa huruma. Faida ya kwanza kutoa sadaka na zaka ni kusamehewa madhambi yako ambayo umekosea kosea. Faida ya pili, tubiduka ani shuha. Faida ya pili, zaka ama sadaka, kujitolea kutokamana na pato lako kuna kufanya ujiweke mbali dhidi ya shuha wal anania, dhidi ya ubakhili uliotopea na ubinafsi ama umimi. Ukiwa na desturi ya kutoa zaka au sadaka katika mali yako, unaondosha maradhi haya katika moyo wako ya ubakhili wa kujitolea katika njia mbalimbali na umimi wa kujimilikisha vitu peke yako, wengine waishi wanavyojua wao. Unaondoa katika nafsi yako tabia hii mbaya, na Allah ameidhamme, ameitweza tabia hii katika Qur'an sura ya 17, sura Isra, katika aya ya 29 anasema, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albast fataq'uda maluman mahsura, wala usifanye mkono wako uwe umejifungia shingoni, manake mkono wa birika kwa lugha inayofahamika zaidi. Manake hapa usifanye, usiwe mbahili.
Kunjua mkono wako, usiwe mbahili, toa katika kile Allah alikupa. Maana ni tabia mbaya Allah anaizungumza, ameitweza katika aya hii, ameileta kwa sifa mbaya, sifa ya kutonyosha mkono kunyoshea watu. Lakini wala tabsutha kulla albast, lakini usiunyoshe mkono wako wote, manake si kila anayokuomba umpe. Uislamu umeweka baina baina, khairul umuri awsatuha, ubora wa mambo ni kati na kati, sio mambo utoe basi ndio utoe kila kitu, la. Wala tabsutha kulla albast, wala usiunyoshe mkono wako wote kwa kumnyoshea kila akunyosheaye, yani kumpa kila akuombaye, la, bali uwe kati na kati. Fataquda maluman, ukiwa ni bakhili unazuia mkono wako, utakuwa mwenye kulaumiwa na nafsi yako siku ya Kiyama, kwa sababu madhara ni kwako wewe mwenyewe, na watu watakuwa hawana furaha na wewe, wala hawakupendi, hawakusemi vizuri. Mahsura, utakuwa mwenye hasara na kufilisika endapo utakuwa wewe una tabia ya kutoa zaidi na kupitiliza. Kwa hiyo Allah ameweka mambo kati na kati. Usifanye mkono wako uabirika, wala usiunyoshe moja kwa moja, uwe kati na kati. Hii ni faida ya pili ya mtoaji wa zaka ama sadaka. Allah anamuondolea maradhi mabaya, maradhi ambayo ni maradhi ya ubakhili uliotopea na ubinafsi. Faida ya tatu ya mtoaji ni Allah subhanahu wa ta'ala anakupa, unajizoesha nafsi yako ya kushukuru kwa kile Allah alichokujaalia, sawa ni kichache ama kingi. Dasturi ya kushukuru kwamba umepata basi na wenzako wapate katika hicho, sio uwe na kingi. Kwa hiyo Allah anakupa moyo mzuri wa kutosheka. Walghina ghina nafs, na utajiri ni utajiri wa kutosheka. Ukiukosa wa kutosheka huu, basi kila kitu, hata upewe dunia nzima hautoridhika. Utaona na cha mwenzako ukichukue, cha fulani ukichukue, na maona tunapata kesi unakuta za mirathi, unakuta yule ambaye katika familia ana uwezo wa kujitegemea na kila kitu ndio anaodhulumu wenzake mali wasiokuwa hata na kijiko, tayari ana maradhi ya kutosheka katika moyo wake. Kwa hiyo Allah anakuondoshea maradhi ya kutosheka, anakupa maradhi ya kuridhika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na Qur'an katika suratu Ibrahim sura ya 14 aya 7 anasema, wa idh ta'adhana rabbukum, kumbuka Mola wako alipotoa adhana, aliponadi, alipotangaza, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru kwa kila nachokupeni, sawa ni kidogo kingi cha wastani, la azidannakum, nitakuzidishieni kwa shukurani zenu. Wala in kafartum, lakini mkikufuru mkaona hichi kidogo, hichi nilichokipata hakina maana, bora ningekuwa kama fulani kama fulani kama fulani, inna adhabi la shadid, kwa hakika adhabu yangu ni kali mno. Ndugu zanguni, hasinu amwalakum bizaka wassadaqa, tulinde tuchunge mali zetu, tuzihifadhi mali zetu, vibarua vyetu, mapato yetu kwa kutoa sadaka na kutoa zaka. Allah anasema wa fi amwalihim haqqun ma'lum, na katika mali zao, katika mali zenu kuna haki maalum katika kila chumo la mmoja wetu, lisaili, kwa ajili ya anayeomba, wal mahrum, na yule ambaye anajizuia kuomba asiyeomba. Istaghfiru rabbakum wad'uuhu wa antum muqinun bil ijaba. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alqail hassinu amwalakum bizakah, wa ala alihi wa sahabatihi wa kulli man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'd, ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Enyi waja Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah, na pia naihusia nafsi yangu na jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma an khulafaihi ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sairi sahabatihi wa alihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill al-mushrikin wal mushrikin. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagh ilmina. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayra man zakkaha. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita wala hajatan min hawaiji dunya illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa walidi walidina warhamhum kama rabbawna sighara wa kullu man lahu haqqun alayna min abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa akhwatina wa a'mamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina ya rabbal alamin wa asdiqaina ya rabbal alamin wa mashaikhana ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
103.6 Radio Qiblatain FM.